Yo bana, mambo vipi mtazamaji wa Chris Media 24, mtazamaji of course ambaye umekuwa ukitamani kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo na mengineyo kibao ambayo yamezidi kupenetrate na zidi kuchukua bana headline kinoma kwenye burudani, lakini pia kwenye michezo. As you know kwamba jana mnyama alikuwa pale Morocco akikichapa bana kwenye first leg round ya kwanza of course kwenye fainali ya kombe la shirikisho na RS Berkane, na aliambulia kipigo cha bao 2-0. So next time ni Tanzania, of course ni Zanzibar au kwa Mkapa. We all know kwamba tutajua ina mashikina kinaendelea. So ilikuwa hivyo na mechi ikawa imeisha kwa bao 2-2. So watu wanapo excited kuweza kujua na kuweza kufahamu nini ambacho kita happen kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au pale Amani Zanzibar baada ya fainali hiyo kufanyika kwa mara ya pili tena baada ya kufanyika kwa mara ya kwanza pale jana Morocco. So bana, sasa upande wa wanasimba wako excited sana kuweza kutamani na kuweza kuona fainali hiyo inachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa na sio Zanzibar, kwa sababu wanaamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kaondoka na chochote kile kulikoni kwenda kucheza Zanzibar, kwa sababu uwanja of course hawezi kuchukua mashabiki wengi na ambao unaweza wakatoa support kulinganisha na Mkapa, kwa sababu unaweza kuchukua watu wengi na unaweza ukatoa support kubwa sana, na ukilinganisha na kilichotokea jana Morocco, kwa sababu kwa upande wao Morocco RS Berkane walikuwa nyumbani pia, kwa hiyo walikuwa na washabiki wengi wa kutoa support kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo mazuri kuelekea fainali second leg ambayo itafanyika Tanzania. Sasa unaiona Simba kuweza kuchukua ubingwa au unamuona RS Berkane akiendelea kutawala katika fainali hizi ambazo zinaendelea katika kombe la shirikisho? Chris Media 24 na mimi naitwa the one and only.